Kinondoni, mwenyekiti wa UWT wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, wageni waalikwa, bibi na mabwana, mambo, michezo, michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuomba utoe zawadi ya kwanza, lakini kabla ya kutoa zawadi ya kwanza ningekuomba uongee kidogo. Niwashukuru sana timu zote 16 ambazo zimeshiriki mashindano haya. Hongereni sana, bila nyie leo tusingefika hapa. Lakini naona wale wa Mkunguni, Mkunguni mpo? Mkunguni oye! Asiyekubali kushindwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tulichokuwa tunatafuta katika mashindano haya, moja ni kuleta burudani kwa watu wa Mikocheni na Kinondoni, na bila shaka lengo hilo limetimia. Mmepata burudani, hamjapata burudani? Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yameandaliwa na Mwenda Foundation. Sasa Mwenda Foundation ni nini? Mwenda Foundation ni taasisi isiyojiendesha kibiashara yenye lengo la kusaidia jamii hususan vijana na kina mama katika nyanja kuu nne. Nyanja mojawapo ni kusaidia vijana kwenye michezo. Na leo tulichofanya ndio tumeanza katika mashindano haya yaliyoanza tarehe 27. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kuona vipaji vikubwa vya vijana wa Kinondoni, na sisi kama Mwenda Foundation tumescout hao vijana na tuliwaahidi na nawaahidi leo tutawapromote ili waweze kufika mbali zaidi. Lakini tumepata timu ambayo imeshinda. Hii timu tumeipa zawadi, lakini licha ya zawadi, zawadi kubwa ni pikipiki. Tunataka hii pikipiki msiende kuiuza. Mtaiuza itafanya kazi. Sasa ili msiiuze, tumeiandika hapa, tumeandika Mwenda Foundation. Na hii pikipiki sio ya viongozi. Hii pikipiki ni ya timu ya Wanyama Football Club na haijasajiliwa. Na waahidi kama timu yenu hamjaisajili, tutatoa hela tuwasajilie, na pikipiki itakuwa kwa jina la Wanyama Football Club. Sasa nitawakatia bima, Mwenda Foundation itawakatia bima ya comprehensive ili pikipiki isiibiwe wala isiharibike. Sasa Mwenda Foundation inawaahidi hii pikipiki imechorwa, imedhaminiwa na Mwenda Foundation. Tunataka msiifute, msiiuze. Mwakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tunafanya mashindano hayo kila mwaka. Na haya ni madogo sana, mwakani yatakuwa makubwa sana. Mwaka huu sio mwakani, mwaka huu yatakuwa makubwa sana na yataenda Dar es Salaam nzima. Sasa hii pikipiki kama mashindano ya mwaka huu ikiwepo nzima, tunawaongezea zawadi nyingine hata kama hamjashinda. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe kabla hujakabidhi zawadi rasmi uongee kidogo.
Ndugu zangu viongozi wote ambao tupo hapa, kwa niaba ya wenzangu hao wote ambao tuko hapa, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza waandaji wa mashindano haya.
Baba na Mama Mwenda, hamwafahamu? Huyu ndio Mama Mwenda huyu. Hawa ndio walioanzisha hii foundation. Ni familia iliyoamua kujinyima ili waweze kutupatia burudani kama hii. Nani kama hawa wazazi wenzetu? Nani kama Mwenda Foundation hii? Kwa kweli tunawapongeza kwa dhati. Wamefanya kazi kubwa kuendesha mashindano kwa timu 16 na mwisho wa yote kuangalia vipaji na kuwapatia zawadi. Haijawahi kutokea. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mwaka mpya. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana. Hizi timu zilizoshindana leo zilistahili kuwa washindi. Wamecheza mpira mpaka tumeburudika. Tunawapongeza sana, na kwa namna ya pekee tunampongeza yule mama ambaye alikuwa refari. Nani kama mama refari? Alikimbia, aliangalia, akajaribu, akajitahidi kutoa haki, na mwisho mkao wote washindi mpaka ilipokuja sasa penalty. Hapo vipi jamani? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba na mimi leo nimepata burudani na mwanzo wa mwaka na ahadi ambazo ametupatia mwenzetu familia hii, kwa kweli tunaziheshimu. Na wale waliopata zawadi kwa niaba yao naomba niwashukuru kwamba mmefanya vyema kujua vipaji. Na sasa basi sisi kama Chama cha Mapinduzi tumepata pa kuanzia. Tutawaunga mkono kuhakikisha jambo hili linakwenda mbali zaidi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena wote mliocheza mpira leo, mmetupa burudani ya hali ya juu. Tumefurahi sana.
Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, kwa sababu tangu tumeanza ligi, ligi haikuwa rahisi, ilikuwa ni ligi ngumu, ligi ya ushindani, kwa sababu kinachogombaniwa ni pikipiki. Tunamshukuru Mungu kwa tumeipata hii zawadi na ilikuwa ndo malengo yetu. Tunamshukuru Mungu kufikisha malengo yetu. Kwa upande wangu mimi nimeona kama ni sehemu ya mazoezi tu, kwa sehemu ya kwa sababu mimi nina timu naocheza ya ligi. Kwa hiyo ni sehemu yangu ya mazoezi tu. Kama nikitoka katika game za ligi na kuwa nipo kama sehemu ya mazoezi tu, kwa sababu huko ni nyumbani.
Kibabu na mali sasa.
Asante.
Chini kule akaenda kataliwa huko. Bado anao Kibabu Ozil. Kibabu Ozil na mali anakataliwa sasa. Anayo Abbas Kapombe. Abbas Kapombe.
Kwa nipo kama sehemu ya mazoezi tu, kwa sababu huko ni nyumbani. Yeah. Asante. Kwa jina naitwa Khalaf Mrisho. Khalaf Mrisho.